Qur'ani itaathiri maisha yako, bali utakuwa ni mwenye kutokwa na machozi pindi unapojua Mwenyezi Mungu akwambia nini. Mwenyezi Mungu asema, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Pindi waliposikia maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo ameshukishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuyafahamu, tara ayunahum, utaona macho yao wanakuwa ni wenye kububujikwa na machozi kwa yale waliopata ya haki na ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu. Kisha wanasema, ewe Mola wetu, tujalie tuwe katika wale ambao walioshuhudia khairi hii. Qur'ani hii unapoisoma haiathiri moyo wako na macho yako, bali hata saa zingine wasikie ukisisimukwa pindi Qur'ani inaposomwa. Je, hamujahisi namna hii pindi imamu wetu alipotuswalisha, alipoisoma Qur'ani? Allah asema taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wanasikia kusisimukwa katika ngozi zao. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imewaathiri. Na athari hii inapopatikana katika maisha yako, basi utakuwa ni mwenye kubadilisha maisha yako, kwa sababu kila unaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu utataka kujua Mwenyezi Mungu amesemaje na mimi naweza kuitekeleza vipi katika maisha yako. Nani kati yetu angetamani Qur'ani imwathiri katika maisha yake? Nani angependa? Kuna aya moja nitawasomea. Aya hii inatupa mwongozo kwa mtu yeyote ambaye angetaka Qur'ani imwathiri katika maisha yake. Allah sema, inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kwa hakika Qur'ani hii ni kumbusho na itakuwa ni yenye kubadilisha maisha ya mtu pindi atakuwa ni mwenye kukumbushwa. Na ili makumbusho haya uweze kuyapata, basi jambo la kwanza uwe ni mwenye kuipokea kwa moyo wako. Moyo wako uwe tayari kuipokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Liman kana lahu qalbun, ay alqalbu alhayy alladhi ya'qilu 'anillah, moyo uliokuwa hai, iliyokuwa na imani, iliyokuwa na takwa, itakuwa sababu ya wewe kuathirika. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a, juu yake uwe ni mwenye kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa umakinifu, na ukiwa ni mwenye kusikiza, wa huwa shahid, na moyo wako uwe ni mwenye kuisikiza kwa moyo wako. Waisikiza Qur'ani kwa masikio yako na waisikiza Qur'ani kwa moyo wako. Haya yakipatikana katika maisha yako na nyoyo zetu ziko tayari kupokea mafundisho ya Mwenyezi Mungu, basi Qur'ani itatuathiri. Qur'ani itabadilisha maisha yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuathirika kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nitatoa mifano mbili katika maisha yake. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, siku moja nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza kwamba kuna baadhi ya masahaba wanajua Qur'ani kuliko wengine, na kama mimi siko, nendeni kamtafuteni Abdullah ibn Mas'ud na Ubay ibn Ka'b na Salim Maula Abi Hudhaifa na sahabi wanne. Nendeni, kama mimi siko mwataka kujua Qur'ani muhifadhi, nendeni kwa hao, watakuwa ni wenye kuwasomesha. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, siku moja nimekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaniambia, qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, iqra alayya, soma nataka nisikize Qur'ani. Ibn Mas'ud akasema, qultu ya Rasul Allah, aqra alayka wa alayka unzil, je, itakuwaje nipate kuisoma Qur'ani mbele yako waniambia niisome na Qur'ani hii ilishukishwa kwako? Qala sallallahu alayhi wasallam, na'am, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi natamani nimsikie mwingine akisoma ili nipate kuathirika. Je, wewe wapatia muda kitabu cha Mwenyezi Mungu? Waisikiza Qur'ani?
Basi utakuwa umemwiga mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Ibn Mas'ud, faqara'tu surata an-nisa, nikasoma surata an-nisa hatta ataitu ila hadhihi al-aya, nikawa ni mwenye kusoma na kuendelea kusoma mpaka nilipofika aya ya 41 anaposema Mwenyezi Mungu, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje hali yako wewe Muhammad, itakuwaje hali yako pindi tutakapoleta umma watoe ushahidi, je, uliwafikishia ujumbe ama hujawafikishia? Na wewe pia tutakuleta utoe ushahidi kwa umma wako, je, ulifikisha ama haukufikisha? Je, waliipokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu ama hawakuipokea? Hali hiyo itakuwaje siku ya Kiyama nitakapokuleta wewe na nitakapoleta umma? Asema Ibn Mas'ud, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam qala hasbuka al'an, hasbuk, tosha, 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 usiendelee. Nikashangaa, kumbe aya imemwathiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha aynahu tadhrifan, machozi yanamtoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wajua hiyo siku itakuja, siku atasimamishwa mbele ya Allah na ataulizwa maswali, na siku umma itasimamishwa mbele ya Allah na watoe ushahidi. Na sisi tukisimama mbele ya Allah tutatoa ushahidi kwamba mtume alifikisha. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.